Shemu.
Shem vipi?
Safi.
Njia zenyewe hizi mbovu.
Pole sana bwana.
Asante, vipi?
Karibu. Karibu kae.
Ah, haya shem.
Pole sana.
Ah, ndo mihangaiko.
Mimi bwana usije ukaona labda nimekusumbua. Kwanza ni kuombe samahani. Ujue bwana
Usijali, bila samahani.
kukuita faragha kama hivi unaweza ukashangaa shemeji labda ana matatizo ana nini ana nini, lakini unavyoniona mimi hapa hivi ni mzima wa afya, yaani mzima kabisa.
Ndio.
Nipo na afya yangu, basi tu kuna mambo naona hayajakaa sawa, ndo nikasema nimuite shemeji hapa tuzungumze.
Ndio.
Ila mimi hapa mimi binafsi niko fresh kabisa.
Mm. Jambo la kumshukuru Mungu.
Vipi nyumbani watoto hawajambo?
Nashukuru watoto wa jambo ni wazima kabisa.
Kabisa eh?
Mm.
Na bwana mkubwa naona katoka, si ndio?
Eh, ameenda kazini.
Yule niliongea naye akaniambia yupo kazini.
Mm. Mm.
Sasa shemu, bila kupoteza muda na mambo yasiwe mengi, sema za kweli, nikiwa kama mtoto wa kiume, kuna vitu nikiviangalia hivi kwa macho yangu, afu nikipiga windo akili yangu, naona kabisa havipo sawa, yaani ile haki ile haipo sawa.
Mm. Mm.
Sijui umenisoma?
Mm.
Ehe. Wewe upo kwenye ndoa, ni umeolewa, sawa bwana.
Ndio. Ndio.
Na kama mtu umeolewa, wewe ni mwanamke uliyekamilika, kwa sababu kuna wanawake ndoa hawapati.
Ni kweli.
Umeona eh? Ehe, kuna wanawake ndoa hawapati, wapo tu wanazurura zurura tu kama kuku wa kienyeji, hawaeleweki.
Mm. Ni kweli kabisa.
Umeona bwana? Sasa kama mwanamke upo kwenye ndoa na umebarikiwa na Mungu na kila kitu, inabidi ufanyaje? Uheshimiwe.
Ni kweli.
Nisoma hapo shemeji?
Mm.
Ila nakuja kusikitika napoona heshima yako inavunjwa au napoona heshima yako inapotea. Mimi hicho kitu kinaniuma sana sana. Naweza nikatoa chozi hapa, naweza nikataka kulia kwa uchungu,
Ah.
ina pain. Yaani wewe unaweza ukaona hivi kawaida, lakini kuna vitu vina pain kweli. Tena nakwambia vina pain, yaani kila ukiangalia unaona huyu ni mtoto wa kike anahitaji haki zote, why anafanyiwa vitu kama hivi? Umeona? Na ninaweza nikawa naongea hivi ukawa hujanielewa hili swala li
Sijakuelewa mpaka sasa, lakini nakusikiliza, najua nitakuelewa.
Oh. Basi hili jambo linamhusu bwana mkubwa huyu, au naweza nikasema mmeo. Umeona mme wako wewe.
Mume wangu. Mhm.
Na ujue mtu ukishakuwa mme, pia ukishakuwa mme inabidi uwe na majukumu.
Shemeji, unanitia pressure. Umezunguka muda wote na kusikiliza, sijakuelewa mpaka umeniambia mume wangu sawa. Nyosha maelezo, yani nimekuwa na roho juu kama unanitia pressure.
So swala la kusema unapata pressure, japokuwa mambo yenyewe ni yanatia pressure, ila ningeomba uwe na moyo mkomavu. Sawa bwana.
Yaani bora unitwike nijue naliitwaje, maanake nimekaa na kusikiliza muda mrefu, naona unazunguka tu unazunguka.
Bwana mmeo, mimi naona anachokufanyia wewe ni sio sahihi, na imekuwa kwa muda mrefu. Nimechunguza tabia zake, nyingine naziona, nyingine nakutana nazo kwa bahati mbaya, unajua zile.
Mm.
Sasa imefika kikomo, naona sio kweli. Why jamaa anakuwa anakuchiti wewe, afu anakuchiti the way ambavyo sijui hata nisemaje. Kweli wa kukaa anatoka na wanawake wengine tofauti tofauti, wakati we mke wake upo eh? Na mke wake kabisa mzuri, nikikuangalia una maadili, umetimia, mtoto wa watu, lakini yeye utakavyomkuta huko nje, basi tu kwa kuwa wewe shemeji unakaa ndani, yaani wewe kwa kuwa unakaa ndani, ila unavyomkuta huko nje ni mtu wa kutumia tu, anakunywa pombe, Pombe zenyewe hawezi akanywa peke yake, pombe lazima awe na mwanamke. Umeona bwana? Na kila kikao ujue kina mwanamke tofauti. Lakini mimi napita naona hili jambo, sometimes nakuwa naye namwangalia hivi kimoyomoyo, nasema huyu bwana si ameoa huyu, hmm? Kwa nini anatoka hapa tena anaenda sasa kuanza kuwapa wanawake wengine vihela hela pembeni, analala nao hivi na hivi, why anafanya hivi? Na kama mtu upo tayari kwenye ndoa, kwa nini unakuwa unatumia starehe za ajabu? Mtu anaamua anaanza kulewa, muona bana, anakaa huko nje, yeye ni mtu wa maklabu manini, yani mapatipati haya, umeona, kucheza cheza kamari, umeona.
Shem, kiukweli mi namshukuru Mungu. Kwa upande wangu mimi, kwa mume wangu, sijaona tofauti yoyote. Kama tulivyoanza na mpaka sasa tuko vile vile. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa hayo mambo ya huko ya nje mi naona hayanihusu, nikiyafuatilia au nikiendelea kuyachimba yataniumiza kichwa, alafu yatanitoa kwenye njia yangu. Kiukweli, kama ada analipa, watoto anahudumia, kitu chochote ambacho mimi nahitaji kama mke wake ananifanyia, nikitaka sare za sherehe anani, kadi za michango ananipa. Kwa hiyo sioni tatizo kwake.
Yaani tatizo uone kabisa ukisema muangalie hivi.
Kwangu hajanionyesha tofauti yoyote, nione kwa hayo unaoniambia nione sawa. Sawa, tuseme anafanya kwa upande wake, mimi simuoni. Kuanza kwenda kumuuliza au kuendelea kuyaamini maneno yako ni kama naenda kujiumiza mimi, kwa sababu mimi bado nampenda mume wangu, nampenda sana.
Anachiti shemu ni anachiti yule baba. Hey, wewe kumbe hujamuona wewe kwenye anga zake yule. Hey.
Shem, kuyaamini maneno yako ni sawa na kujibebesha mzigo mkubwa ambao sijui na utoaje kwa maisha ambayo mimi naishi na mume wangu. Kuanza moja, kufikiria tena kuachana, kufikiria kufanyaje, ni kitu ambacho kwangu mimi ni kigumu sana. Kwa hivyo ili mradi kwangu mimi ananiheshimu. Kwanza nashukuru Mungu. Si kila ndoa ziko hivi, kama mimi naamini mume wangu yuko sawa, kumbe huko nje anachiti, lakini ninachoshukuru ananiheshimu.
Yaani mtu kama anakuheshimu inabidi atulie, ujue. Lakini yeye anachiti. Yaani mimi ninachotaka kukuambia wewe mmeo ni anachiti.
Ukimchunguza bata hauwezi kumla. Siku zote ndivyo ilivyo, kwamba kila binadamu ana mapungufu yake. Kwangu mimi mapungufu yake ninayoyajua, hayo mengine ya ndani yatakuwa yanamhusu yeye na hayatanihusu mimi kitu chochote. Kwa hilo nashukuru shemeji yangu kwa kunifikishia taarifa. Asante.
Haya, ila ndio nilikuwa nakuambia tu anachiti yule.
Ah, mambo haya tena mimi yatakuwa yanihusu.
Haya. Mtu hata akasiriki. Anaongea tu eti mimi kwangu mimi sawa, ngoja uje ufe.